Joewa Simoni ambaye amesema ndio maana wamekuwa wabishi. Haya, kuna uhusiano gani kati ya hilo? Lakini pia iko hoja kwamba pengine kuongezeka kwa matatizo ya uzazi imekuwa ikichangiwa na matumizi ya dawa za kulevya. Tunaungana moja kwa moja muda huu na Daktari Ben Kimaro, yeye ni daktari bingwa wa uzazi na magonjwa ya wanawake, kutazama athari kwa upana matumizi ya dawa za kulevya kwa wanawake na namna ambavyo inaweza kuchochea matatizo ya uzazi. Asante kwa muda wako kuungana na sisi Daktari Ben, karibu sana. Tuanzie hapo. Kuna ukweli kwamba kuna uhusiano wa karibu wa changamoto za uzazi kuchochewa na dawa za kulevya?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kiukweli ni kwamba matumizi ya dawa za kulevya kuhusiana na swala zima la uzazi, hasa usumaji wa kansa, ni kwamba inaweza kwa namna moja ama nyingine ikaleta athari kwenye swala zima la uzazi katika njia ya yale maathiriko ya kisaikolojia, kwa maana ya kwamba ieleweke kwamba dawa hizi kama bangi na hiyo kansa ni dawa ambazo zinavamia moja kwa moja ule mfumo wa fahamu na kuleta changamoto ya mtu wakati mwingine kutokuwa katika ile hali yake ya kawaida. Sasa ukiangalia swala zima la hasa kuanzia kushika ujauzito na ujauzito wenyewe mpaka kujifungua linahusisha moja kwa moja swala la kisaikolojia pia, kwa sababu saikolojia kwa maana ya kwamba ili watu wakutane wawe katika hali nzuri na mama anapokuwa tayari ni mjamzito anapaswa afuate zile kanuni na taratibu za lishe bora. Sasa unakuta kwa baadhi ya watu ambao wanatumia vitu hivi, hata ule muda ambao ni mwafaka wa kula ule mlo bora na mlo kamili inakuwa ni changamoto kulingana na mazingira unakuwa unayapitia na ile hali ya kuhitaji yale madawa mara kwa mara. Kwa hiyo kiafya mara nyingi kikweli haiathiri kizazi kama kizazi, lakini inaathiri ile saikolojia ya mama kiasi kwamba anaweza basi akapata ujauzito kwa shida, au akishapata ujauzito yale malezi yake ya lishe ambayo ni ya muhimu kwa kwake yeye na kwa mtoto anayekuwa tumboni yanaathirika. Ieleweke kama mtoto anapokuwa tumboni afya yake 100% inategemea afya ya mama. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati mwingine hata wenzetu ambao kwa bahati mbaya wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya, afya zao kwa ujumla huwa zinadhoofika. Lakini kinachodhoofisha pale afya sio yale madawa moja kwa moja, ile ni ile saikolojia ambayo inamfanya ashindwe kuingia katika ile hali ya kujitunza kiafya na kilishe ili afya zao ziwe bora. Tunaona kweli wenzetu hatupendi, lakini huwa tunawaona katika hali ambayo kilishe sio nzuri. Kwa mama kama yule akipata ujauzito inaweza ikaleta changamoto sana kwenye afya yake na afya ya mtoto pia aliyeko tumboni, ila hayaathiri kizazi kama kizazi moja kwa moja.
Kwa ujumla.
Ile saikolojia ambayo itaathiri swala zima la lishe na kumweka mama katika hali njema na mtoto aliyeko tumboni katika hali njema, huwa kiukweli inaweza ikaathirika sana.
Daktari Kimaro, kwa uchache tu, pengine wanatajwa wanawake ambao wana matumizi ya dawa hizo za kulevya, wengi wamekuwa hawawezi kujifungua kwa njia ya kawaida na kulazimika kutumia njia za upasuaji ili kuweza kujifungua. Ni kweli kuna uhusiano kati ya matumizi hayo ya dawa za kulevya aina ya bangi na skanka na wao kushindwa kujifungua kwa njia ya kawaida? Kwa uchache.
Kiukweli hakuna mahusiano ya moja kwa moja, ila kiukweli athari hii inaweza ikaonekana kwa sababu kama nilivyosema, saikolojia yao huwa inaathirika na wanakuwa katika hali ya ile hamu na shauku, wako tayari kabisa hata mtu asile chakula lakini aweze kutimiza ile hamu na shauku alionayo.
Yeah.
Kwa hiyo hii moja kwa moja inaweza ikaathiri ule mtiririko na hali nzima ya afya ya mtu kwa ujumla kabisa.
Daktari Ben Kimaro, nikushukuru, asante kwa muda wako, nikutakie wakati mwema.
Asante sana.
Naam, tulikuwa tukizungumza na daktari bingwa wa masuala ya uzazi na wanawake kwa ujumla wake kuangazia athari ambazo anaweza kupata mwanamke ikiwa atatumia